Bwana mtangazaji, kiukweli kabisa timu ya Yanga mwaka huu iko vizuri sana, unaona iko vizuri katika vitengo vyote. Kwanza kabisa ukiangalia wachezaji wako vizuri, ukiangalia benchi la ufundi liko sawa, na wakati huo pia ukija kuangalia hata wadhamini nao pia yani wako vizuri, wanatoa motisha, na ukiangalia kama mama mwenyewe anavyotoa milioni 5 ilikuwa sasa hivi anatoa milioni 10 10, au sio? Sio mbaya sana. Hii pia inaongeza sana chachu. Ukiachia mbali kuingia nusu fainali Yanga, mimi namjua Nabi. Nabi mwaka 2012 wakati anaifundisha AC Leopard ya pale Kongo, alishafika nayo hadi fainali hadi akachukua kombe hili la shirikisho. Sasa kama Yanga watachukua hiyo kwake itakuwa sio mara ya kwanza, lakini nayo itakuwa yani kama mwendelezo kwake, lakini kwa sisi hapa Tanzania I think itakuwa yani kama mara yetu ya kwanza, na hakuna timu ambayo imeweza kufikia hatua hii ya nusu fainali katika kombe la shirikisho. Na wakati huo pia unajua kuna baadhi ya watu hawajui siri. Kuna siri moja ambayo anayo Nabi, walio wengi hawajui sana. Mimi kiukweli kabisa Tunisia nimekaa Tunisia miaka 2, nilikuwa nasoma chuo cha kidini kule, unaelewa. Kwa hiyo namjua sana Nabi tangia mwaka 2000 namjua Nabi na namfuatilia sana Nabi. Unaona bwana? Kwa pale Tunisia unajua ni mtu mkubwa sana wa dua. Anapiga sana dua. Yaani yule ni mtaalamu. Hata ukiangalia kuna baadhi ya mechi, mwangalie sana Nabi. Mwangalie sana, ndio maana utakuta anategua mitego mingi sana ya kama umekuja hapo na kiushirikina nini kwenye timu yako kuisababishia kwa Nabi, yani huwezi kuambulia lolote. Kwa mara nyingi sana utamwona anachukua maji anawapa wachezaji maji ambayo anasomea dua. Sometimes ukimwangalia anaangalia mpira, anacheki, utakuta anasoma dua. Anapiga sana dua, na yule ni mtaalamu sana wa dua Tunisia pale, na wanamfahamu sana. Unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia sana na ukiweza kugundua hivyo vitu au pitia pitia mechi nyingi sana zilizopita, utaona Nabi akishachukua maji anapiga dua na anawapa wachezaji wanakunywa. Kuna siku moja sikumbuki mechi kama sikosei, sijui kwa kama sio Mwanza pale na Kagera, kitu kama hicho. Alichukua maji alafu mwisho siku akampatia nani huyu anaitwa Faridi akanywa, alafu mwingine akamwagia kichwani. Yaani yeye anapiga dua, maji yale ya kunywa wachezaji wake anapiga dua, anampa, yani anamuomba sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama umekuja na ushirikina wako wa mambo ya Kiswahili, kiukweli kabisa anategua sana hiyo mitego na anaijua sana na anazijua, yani namjua, yani mimi namjua vizuri sana. Namjua sana vizuri Nabi.